Wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Jenerali Jacob John Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Luteni Jenerali Salim Haji Othman, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi, Mheshimiwa Vita Kawawa, Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi yetu, Meja Jenerali Rajab Nduki Mabele, Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, wakuu wa kamandi, wakuu wa matawi, wakuu wa vyuo na shule, wakuu wa brigedi, wakurugenzi wa makao makuu ya jeshi na makao makuu ya JKT, afisa mteule daraja la kwanza Martin Peter Kazilo, sameja wa jeshi, mabibi na mabwana. Nianze nami kwa kuongeza sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu kwa kujalia neema ya kukutana leo hapa ili kufungua mkutano huu wa saba. Ndugu makamanda, pamoja na salamu zangu za mwaka mpya nilizozitoa tarehe 31 Disemba mwaka jana, napenda pia kutumia fursa hii kuwatakia heri ya mwaka mpya kwa sababu ndio tunakutana kwa mara ya kwanza. Nawatakia wote makamanda, wapiganaji na watumishi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Pia niwapongeze kwa kuendelea kulinda mipaka yetu ya nchi. Siha njema ili muendelee kutekeleza majukumu yenu kwa manufaa ya taifa hili. Aidha, nifikishe salamu na shukrani kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa jinsi Jeshi la Wananchi wa Tanzania lilivyoshiriki kikamilifu kwenye maadhimisho ya miaka 60 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Anawashukuru sana. Ndugu makamanda, niendelee kuwapongeza kwa namna mnavyotekeleza jukumu lenu la msingi la ulinzi wa nchi yetu kwa uzalendo mkubwa na kusimamia viapo vya kazi yenu. Nchi yetu iko salama na amani iliyopo inawezesha wananchi kuendelea na shughuli zao za kujitafutia riziki zao. Hata hivyo, wawekezaji nao tunaendelea kuwapokea kutoka nje kwa wingi. Pamoja na mambo mengine, sababu kubwa ni usalama na utulivu wa nchi yetu. Na kama nilivyosema kwenye hotuba yangu ya mwisho wa mwaka kwa taifa, jeshi letu pia kupitia makamanda na askari wake shupavu limekuwa mstari wa mbele katika kusaidia jamii pale tunapokumbwa na dharura mbalimbali. Nakumbuka jinsi mlivyojitoa kwa moyo wa kizalendo tena usiku na mchana tulipopatwa na maafa katika mji wa Katesh kule Hanang. Mlishirikiana kamilifu na mamlaka za serikali pamoja na za kiraia katika uokoaji na kutoa misaada ya kibinadamu. Tunawashukuru sana sana. Nilipoingia nilikuwa natupa macho huku na kule na nikaona bango linalopamba mkutano huu, lakini jicho langu likatua kwenye kauli mbiu ya mkutano huu wa saba inayosema uaminifu, utii na uhodari ndio msingi wa jeshi letu. Kauli mbiu hii inalielezea vizuri zaidi jeshi letu linalosifika kwa nidhamu, weledi na uhodari. Ni jukumu letu kuendelea kuilinda sifa hii nzuri kwa namna yoyote ile. Kauli mbiu hii pia inaendana na malengo yetu ya kiserikali ya kuhakikisha watumishi wote wanafanya kazi kwa nidhamu, uaminifu na uweledi, pamoja na kuhakikisha wanapewa mafunzo stahiki ili kuleta matokeo chanya kwa taifa letu. Kwa upande wa serikali, ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba jukumu la msingi la jeshi linatekelezwa kwa kuwawezesha kufikia malengo mliojiwekea, kwa kuhakikisha tunaweka mazingira rafiki na wezeshi ya utendaji kazi wenu.
Hatuna budi pia kuwapa nyenzo stahiki, mafunzo na stadi yanayotakiwa, pamoja na zana, silaha na vifaa ili muweze kutimiza wajibu wenu. Na hapa nataka nigusie pale CDF aliposema yale yote ambayo tayari tumeanza kuyafanya, lakini pia niwahakikishie kwamba serikali itaendelea kuliwezesha jeshi kimafunzo, zana, silaha na vifaa na yale yote yanayohitajika ili kujenga jeshi imara. Mliponialika kufungua mkutano wa tano kama huu tarehe 15 Novemba 2021, pamoja na maswali mengine, niliwapongeza kwa utamaduni huu wa kukutana na kujadili mambo yenu. Mikutano hii inawezesha kujitafakari na kufahamu kuhusu mlipotoka, mlipo na mnakopaswa kuwepo au mnakoelekea. Katika mkutano huo niliwaachia msemo unaosema nyumba isiyolongwa haimei, na nashukuru CDF umeutumia vyema msemo huu. Nilikusikia katika mkutano mmoja mkuu kama huu ukiitumia methali hii. Na hii inamaanisha kuwa jamii au jumuiya isiyokaa kitako kujadili mambo yake kamwe haiwezi kukua au kustawi. Nimefarijika leo hii kuona mkutano huu wa saba utaendelea kwa siku nyingine tano, kwamba ndani ya siku tano zile mnaendelea kujadili hadhi na hali ya jeshi letu. Nataka niwatie nguvu jeshi letu sasa, na niwapongeze sana kwamba jeshi letu sasa limefika miaka 60 tangu kuundwa kwake. Kwa ni vyema mkutano huu utakaochukua siku tano kuangalia hadhi na hali ya jeshi letu hapa nchini, kwenye region, regional bloc, SADC na East Africa, lakini pia kidunia, kwa sababu jeshi letu pia linatumika kule duniani kwenye peacekeeping missions. Naomba mjichambue, muone hali mlio, hadhi mlio, wapi muongeze, wapi mpunguze, lipi libadilike. Na sote tunapata faraja kwamba changamoto zilizopo zinaendelea kupata ufumbuzi kidogo kidogo kupitia vikao na mijadala mipana ndani ya jeshi letu, lakini mnayoyaazimia yanaletwa serikalini, na tukiletewa serikalini tunayafanyia kazi, na hatua kwa hatua tunaendelea kuondosha changamoto zilizopo. Mimi ni wasihi muendelee na mtindo huu wa kukutana na kujichambua, kuangalia hali na hadhi ya jeshi letu na kupanga mikakati ya mbele. Ni imani yangu kuwa mtautumia mkutano huu kuweka mikakati ya utekelezaji na ufuatiliaji wa yale yote mnayokubaliana na yanayotekelezwa ndani ya jeshi letu. Ndugu makamanda, nitumie hadhira hii kusema kwamba maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia kama alivyosema CDF na waziri yanakuja, na yanapokuja yanakuja na changamoto mpya za kiulinzi na kiusalama. Hivyo vyombo vyetu vya ulinzi, nafurahi kwamba wakuu wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama mko hapa. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama havina budi kuendelea kujipanga kukabiliana na changamoto hizo mpya. Miaka ya nyuma tulikuwa tunapambana na adui tunayemuona na tunayemjua, lakini kutumia maendeleo ya teknolojia sasa hivi maadui wengi hatuwaoni hivi. Ni mpaka nasi tuwe wataalamu wa hizo teknolojia ndio tuweze kuwaona. Hali imebadilika sana, na kwa maana hiyo nasi tunapaswa tujibadilishe. Tubadilishe mbinu na mikakati yetu, tubadilishe yale ambayo tulikuwa tunayafanyia kazi huko nyuma. Kwa hiyo sasa tunatakiwa kuyaangalia tena na ikibidi tubadilike. Amesema CDF hapa kwamba sasa kuna ugaidi, uharamia na biashara haramu ya madawa ya kulevya inafanyika ndani ya nchi, lakini pia linalotisha zaidi kama alivyosema, Kwamba recruitment ya vijana wanaotumika kwenye vikundi vya ugaidi, Tanzania inachangia vijana hao kule. Vijana wetu wanatoroka, wanaingia, wanachukuliwa huko na wanaingia kwenye vikundi vya kigaidi. Kwa hiyo hayo yakitokea, ina maana vikundi vile huwezi kusema tu ni vya Mozambique, ni vya DRC, ni vikundi vya Watanzania as long as Watanzania wako mle ndani. Hatuwezi kujua lini wanaweza kurudi wakafanyia huku ndani kwetu. Kwa hiyo lazima tubadilike kuwajua, kuvichambua na kuona matishio yanayotukabili pale baadaye. Sasa kwenye hili CDF, mimi kama mkuu wa nchi nimechukua lile angalizo ulilotupa la kufanya mchakato wa kuchambua wakimbizi hasa kutoka Burundi na DRC na kwengineko na kuona jinsi ya kuwarudisha. Tumefanya kazi hii kwa kiasi kikubwa kwa kushirikiana na lile shirika linaloshughulika na wakimbizi duniani, lakini ukweli ni kwamba lile shirika nalo sasa limeishiwa nguvu. Limeishiwa nguvu, na kwa hiyo ule moto wa kurudisha wakimbizi kama walivyokuwa wakifanya umepungua. Kwa maana hiyo tutaendelea na mazungumzo ya kisiasa baina yetu na nchi jirani ili tuweze kuona njia bora za kurudisha wakimbizi wale. Na kama ulivyosema, wengine sio wakimbizi, wanaishi kama raia na wanajiona kama ni Watanzania. Kwa hiyo hili kama angalizo tumelichukua na tunakwenda kulifanyia kazi. Wito wangu ni kujiimarisha kiteknolojia. Najua kuna gharama, lakini kama serikali tutaona nini cha kufanya. Makamanda, ninakumbuka mwaka 2021 pokuja kufungua mkutano kama huu, nilikuwa na mazungumzo na maafisa jenerali wenye madaraka ya wakuu wa kamandi kama nilivyofanya leo. Nilionana nao kwanza, tulizungumza na wakanipa changamoto zinazowakabili kwa wakati ule, nami nikazichukua kwenda kufanyia kazi. Faraja yangu leo ni kusikia kwamba nyingi ya changamoto zile zimeanza kufanyiwa kazi na tutaanza au tumeanza kuona matunda ya kufanyiwa kazi kwa changamoto vile. Najua kwamba jeshi letu lina changamoto la vifaa, silaha, mafunzo na mambo mengine, lakini tumejitahidi kwa upande wa serikali kuwezesha jeshi liweze kuondosha changamoto hizo, na tutakwenda awamu kwa awamu. Narudia ahadi yangu kwenu, serikali iko pamoja nanyi na tutahakikisha jeshi linajengewa uwezo. Ndugu zangu, ulinzi na usalama wa nchi unaendana na kukua uchumi wa nchi. Sasa jinsi uchumi unavyokuwa ndivyo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinakwenda kuimarika. Faraja inayoipata ni kwamba vyombo vyetu vinafanya kazi kubwa ya kuimarisha ulinzi wa nchi. Wawekezaji wanakuja wengi sana nchini. Niwahakikishie changamoto ndogo ndogo hizi zitakwenda kuondoka. Kwa hiyo tujitahidi kuweka ulinzi na usalama ili tupate nguvu zaidi ya kuvipa nguvu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Jingine ninalotaka kusema hapa ni mahusiano yetu na regional blocks, na hapa nataka nipongeze jeshi letu. Amesema vizuri CDF kwamba jeshi letu linatumika kwenye region mbalimbali, SADC, East Africa na region nyingine mbalimbali katika kuweka ulinzi na usalama. Hii ni hatua moja kubwa, ni hatua ambayo inaleta sifa na heshima kwa nchi yetu, lakini kwa jeshi letu. Kwa kutambua hilo, ni lazima pia tuweke vizuri hali na hadhi ya jeshi letu ili liendelee kuheshimika. Sasa tumekuwa tukitoa maamuzi hayo na CDF amesema umeweka historia kwa kutoa maamuzi hayo. Lakini nami nilifungua mafaili ya nyuma na nikakuta marais waliopita walikuwa wanatoa ruhusa kwa majeshi yetu kwenda kwenye peacekeeping mission, lakini kwenda kusaidia ukombozi wa nchi za Afrika, lakini pia kusaidia wenye shida Katika maeneo mbalimbali, katika maeneo yetu haya. Lakini kuna vigezo pia tunavyovitumia ili kutoa maamuzi ya kupeleka jeshi letu. Kigezo cha kwanza ni historia yetu kwenye harakati za ukombozi kusini mwa bara la Afrika. Ndio kigezo kikubwa tunachotumia. Lakini pili, uwezekano wa athari za migogoro hiyo kusambaa hadi nchini kwetu, zile spillover effects za uharamia unaofanyika kule, ugaidi unaofanyika kule, uwezekano wa kuja kwetu. Kama vile amesema hapa, tunapopokea wakimbizi wanaweza kuingiza silaha ndogo ndogo ambazo zinaweza zikaleta shida ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwenda kusaidia majirani kuzima huo moto huko ili usije hapa kwetu. Tulipokwenda Msumbiji, tulikwenda Msumbiji chini ya Samim, lakini bado tukawaomba Mozambique twende kwenye mashirikiano ya uwili, tukijua kwamba ndani ya Mozambiki kwenye eneo lile kuna jeshi la nchi geni liko pale na liko karibu na mpaka wetu, lakini pia vikosi vile vya kigaidi viko karibu na mpaka wetu, na from time to time vinavuka kuja kufanya ugaidi huku kwetu. Kwa hiyo tumeamua kuweko ndani ili tujilinde wenyewe huku nje. Kwa hiyo tunapotoa maelekezo hayo, tunaomba wanajeshi mtuelewe hivyo. Lakini sababu ya tatu ni ukweli kwamba sisi sio kisiwa, hivyo tunao wajibu wa kuwasaidia wenzetu wanapofikwa na madhila, kwamba na sisi akitufika, Mungu apishe mbali, wanaweza kuja nao wakatuunga mkono. Na mwisho, napomsaidia jirani, basi jirani naye anaweza kuja akakusaidia. Lakini tuna jukumu pia la kutekeleza mikataba ya kimataifa ambayo tumeingia na mikataba ya kikanda ambayo tunaingia ya kusaidiana katika mambo mbalimbali ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo makubwa tunayoyawaza wakati tunapotoa ruhusa wanajeshi wetu waende kusaidia nchi za jirani au kwenye peacekeeping mission katika maeneo mbalimbali. Sasa katika mazingira hayo, ni wazi kwamba ushiriki wetu kwenye misheni hizo ni muhimu na ni kwa maslahi mapana ya taifa letu. Hivyo nitumie fursa hii kulipongeza jeshi letu kwa ushiriki wenu mzuri katika majukumu ya ulinzi wa amani barani Afrika na nje ya Afrika. Ushiriki wenu katika operesheni hizo kumefanya nchi yetu, kama nilivyosema, kuendelea kuaminika kwa sehemu kubwa ya mataifa ambayo yanatekeleza wajibu wao wa kuhakikisha usalama na ustawi wa mwanadamu duniani. Sasa niwaombe mkiwa katika majukumu hayo, endeleeni kuzingatia sheria na taratibu za nchi husika, bila kusahau sheria na taratibu zenu za jeshi letu la wananchi wa Tanzania. Aidha, tunzeni nidhamu ili kulinda amani na heshima kwa nchi mnazosaidia na mataifa mengine mnayoshirikiana nayo katika ulinzi wa amani. Lakini kwa ujumla, jeshi letu limekuwa likitupa heshima sana Tanzania, nami niwapongeze kwa hilo. Ndugu zangu wanajeshi, makamanda wapiganaji, CDF amezungumza mambo mengi, lakini mwisho amemalizia ushauri na maombi. Ushauri nimeshauchukua, tunakwenda kufanyia kazi, kuhakiki tena wakimbizi walioko nchini kwetu na kuangalia njia bora za kuweza kuwarudisha nyumbani. Lakini la pili, amezungumzia swala za barabara za ulinzi zilizoko mipakani. Nadhani CDF leo ni siku ya tatu unanipa ombi hili. Ulinipa kwa upande wa kusini kule Mtwara, nadhani nilielekeza kazi ifanyike, lakini hili nalo nalichukua na nikuhakikishie tutakwenda kusafisha barabara za mipakani. Ndugu zangu, nilipongeza jeshi kwa kutimiza miaka 60 tangu kuundwa kwake na kazi kubwa mnayofanya kulinda taifa letu. Lakini Katika mazungumzo ya CDF na makamanda kuna ombi la kuvisha medali wanajeshi wenye sifa za kuvishwa medali. Nataka niwaambie hapa, hili ombi nimelikubali. Ofisi yangu ya Rais ambayo ndio ofisi ya Amiri Jeshi Mkuu italifanyia kazi, na niliwahakikishia makamanda kwamba medali hizi zitavishwa tukiadhimisha miaka 60 ya tangu kuundwa Jeshi la Wananchi. Kwa hiyo kwenye maadhimisho yale wale wanaostahiki kuvishwa medali basi tutakwenda kuwavisha medali hizo. Ombi langu kwenu, na mimi nina ombi pia, lakini kabla hili na ombi la mafunzo kwa jeshi la akiba nalo nimelichukua, na kwa sababu TAMISEMI ni ofisi ya Rais, basi nimelichukua kwenda kulifanyia kazi. Ombi langu kwenu ni kwamba mwaka huu na mwakani tunaelekea kwenye chaguzi za nchi yetu, na hapa ndipo usalama mkubwa ndani ya nchi unapotakiwa kuangaliwa kwa ukaribu zaidi. Kwa niwaombe sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwenye kamandi zenu tofauti kujipanga kwa ajili hii. Mwaka huu tunaanza na chaguzi za serikali za mitaa, lakini kwa sababu tuko wengi, ni chaguzi ambazo zinashirikisha vyama vingi vyenye nia tofauti, hatuoni kwamba kila kitu kitakwenda kama kilivyopangwa. Kwa ni vyema tukakaa tayari kukabiliana na chochote kile kitakachojitokeza. Hatusemi tukafanye chaguzi za kutumia nguvu, hapana. Taratibu, sheria na miongozo ya chaguzi zitafuatwa, lakini jeshi na vikosi vyote vya ulinzi na usalama vikae tayari kukabiliana na hali yoyote itakayojitokeza. Mwakani tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, na ule ndio wenye vishindo vikubwa. Basi nikasema nitoe tu taarifa na kuwaweka alert kwamba hayo mambo yanakwenda kutokea, na jeshi tuna mchango mkubwa kwenye hayo, hatuna budi kujiweka tayari. Ndugu zangu makamanda, nihitimishe hotuba yangu kwa kuwashukuru tena sana kwa kunialika kushiriki ufunguzi wa mkutano huu wa 7 na kwenda kujadili hali na hadhi ya jeshi letu kwa ujumla wake. Ni matumaini yangu kwamba mtakuja na mikakati itakayokwenda kuliendeleza jeshi hili miaka 60 mengine mbele kwa uweledi na maendeleo makubwa. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kumpongeza sana CDF na wakuu wa kamandi na wote wanaolea na kuliongoza jeshi hili kwa kutimiza miaka 60, na wale waliostaafu pia kwa kutimiza miaka 60, na kwamba sasa tunajipanga kuelekea 60 mengine. Hongereni sana. Nimpongeze pia Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, kwa namna anavyoongoza Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa akishirikiana na Katibu Mkuu mahiri Faraji Mnyepe. Nimemkuta yuko hapo. Kila nikifanya mabadiliko nikimgusa nasema hapana, huyu anafaa hapa. Wakiniletea Faraji Mnyepe ameshakaa sana, nasema mwacheni hapo hapo. Kwa hiyo huyu ni wa kwenu. Nilimvuta waziri kwa muda mfupi anisaidie mambo ya nje, lakini kuna siku mwenyewe akaniambia kule jeshini nilikuwa nimekaa vizuri zaidi. Kwa nikaona niwarudishie. Yuko hapo, nimewarudishia. Lakini wapongeze kwa kazi kubwa mnayoifanya kushika wizara hiyo na kuhakikisha changamoto na matakwa ya jeshi yanatimia. Nawashukuru sana. Sasa ndugu zangu makamanda, baada ya kusema hayo, nitangaze rasmi kwamba mkutano wa 7 wa CDF na makamanda sasa umefunguliwa rasmi.
Asante. Niwatakie mkutano mwema, na katika mazungumzo mkihisi kwamba kuna haja Amiri Jeshi Mkuu aje hapa kutoa ufafanuzi, niko tayari kuja. Asanteni sana.
Asante, tunakushukuru Mheshimiwa Rais.